Hivi ndoto itakuwa na ukweli? Ah, na maana huyu baba ambaye naishi kwake ni mchawi au? Sasa kwa nini ameniweka huru jamani? Ah, kama atakuwa ni mchawi basi itabidi nitoke hapa nikaifanye tu ile kazi ya madamu. Ah, sijui itakuwaje.
Wadogo. Dogo. Wadogo. Unaraje mpaka saa hizi baba? Amka tunywe chai babu.
Nakuja, nakuja.
Wadogo.
Nakuja. Wani jiandae, nakuja.
Hey.
Nakuja.
Mbona lazima ngumu. Mbona hauli?
Nakula.
Kwanza kuamsha nimekuamsha kwa shida tu. Eh bana. Gonga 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 na wewe. Na wife unamuelewa kweli huyo?
Mwenye simuelewi. Hivi jana ulipata kazi kweli?
Eh, ndio jana nilipata kazi.
Mm.
Hongera.
Ndio jana nilipata kazi na leo naenda kuanza kazi. Tena kwa muda unaniacha. Hivi ni saa ngapi hapo? Angalia kwanza saa.
Na sasa hivi saa 1 kabisa hii. Hebu ngoja.
Natakiwa nikaanze kazi, muda umeniacha.
Mbona mapema tena hivi jamani? Hebu kwanza acha kwanza bana masiara bana. Tunywe kwanza chai ndio kwanza ndio uende jamani. Sasa hivi kweli?
Eti mapema. Bana, mimi naenda bana, mimi naona muda umeniacha.
Unaondokaje kwanza? Si unywe kwanza chai.
Bana, mimi naenda.
Eh.
Ungesubiri hata siku mbili tatu ndio ukaenda kazini.
Nini? Tena nibaki tena hapa mimi?
Lazima.
Wewe. Tutaonana jamani, nitarudi.
Hi. Udogo vipi tena? Mimi simuelewi. Hivi unamuelewa wife?
Eh, mimi simuelewi.
Yaani kupata kazi siku moja tu kashapandisha mabawa na kutaka kwenda kufanya kazi.
Ndio hivyo, si ndio umewakaribisha.
Siku hii. Mhm. Kumbe anijui ete.
Hivi madam, naona inabidi niongezee mshahara.
Kwa nini?
Kwa nini? Kazi ishakuwa ngumu sana. Si unajua tena madam, kazi ishakuwa ngumu, inabidi niongezee mshahara. Yaani nategemewa nyumbani sana. Hivi madam, ule kijana wa jana mlishia wapi naye? Maana itoka na kasirika yani, yani sielewi hata sijui ba. Hivi madam, atarudi kweli?
Yule atarudi hapa kwangu.
Atazunguka huko mtaani ila hapa kwangu atarudi.
Akirudi, yaani akirudi hapo tafurahi, tunakuwa vijana wawili ndani.
Eti
Yaani na si upweke nikikaa getini ni sina kuongea naye. Si unajua tena. Ule kijana lazima arudie madam. Au kuachana mbaki.
Hajaacha namba ila nina uhakika atarudi hapa.
Ah, yani safi sana akirudi hapo madam, nitakupongeza. Nitafurahi kweli. Tukiwa wawili ndani. Alafu tunacheza vigemu, tunachezea nini, tunapanda juu ya gari pale tunacheza, yani sijui. Furahi sana madam. Madam, mbona nasi kuna mtu anagonga?
Au atakuwa ndio yeye amerudi. Hebu kamwangalie.
Ah, haina shida. Ah, madam man. Naona nikamcheki kwanza kule.
Haya, ni kwa makini.
Ah. Oya babu. Ah, karibu. Ah, afu tulikuwa tunakuongelea sana. Hapa hapa tu. Oya, njoo ndani. Oya babu, vaa viatu.
Sasa hivi
Oh, usikae chini. Usikae chini.
Salama.
Kaa.
Oh, umerudi.
Amerudi madam. Nilikwambia tu kijana anabaki sana. Tulikuwa tunamwongelea hapa hapa.
Karibu.
Mimi nimerudi kuifanya ile kazi na nataka niifanye ile kazi.
Kijana, utaiweza kazi kweli? Maana unaonekana muoga.
Amina, mimi nitaiweza hiyo kazi. Ila madam, kwenye hii kazi mimi naombi moja.
Ombi gani hilo?
Mimi naomba katika hii kazi yangu unipe msaidizi. Kwa sababu mimi peke yangu siiwezi kabisa peke yangu kama ulivyosema. Ningepata msaidizi hapa ingependeza zaidi.
Unataka msaidizi?
Ndiyo, mimi nataka msaidizi, maana peke yangu itakuwa ni ngumu kidogo. Ushaona kabisa.
Okay, usiwe na shaka, mimi nitakupa msaidizi.
Lakini madam, usaidizi ni hata mimi hapa.
Hmm?
Maana hii kazi ya getini, unaweza ukatafuta mwingine.
Nitakupa hiyo kazi. Umenielewa?
Nimeelewa madam.
Na leo ndo nitakupa kazi yako ya kwanza. Kisha ikamilisha hiyo kazi, nitakulipa milioni 10 net.
Milioni 10? Basi mimi naweza nikaanza hata sasa hivi hiyo kazi. Kaanze sasa hivi tu.
Usiwe na haraka. Sawa kijana.
Sawa madam, lakini kwani hiyo kazi nitaianza saa ngapi?
Leo.
Sasa hivi? Okay.
Nataka umuue mtu mmoja. Nitakupa picha yake.
Picha yake? Nipe basi hata sasa hivi hiyo picha.
Ah, nitakupa baadaye.
Basi sasa hivi haiwezekani madam, mimi napenda vitu vya haraka haraka bana.
Ah, nitakupa baadaye. Wewe hata usijali wala usiwe na haraka.
Kwa hiyo hapa nimefika ni kama nyumbani.
Kuwa na amani. Sasa nenda na huyu kijana. Oh,
Mm.
Umeelewana?
Nimeelewa madam.
Inuka twende, inuka twende.
Poa.
Ehe. Ni wapi ni huko au huko?
Kaka, mambo?
Fresh.
Mzima?
Mzima vipi?
Niko poa. Naomba pemba za 100. Pemba zako tamu.
Kweli?
Mm.
Asante.
Naomba chenji. Hivi ubuyu shilingi ngapi?
Ubuyu hapo ni 100 100.
Hivi huku vitu ni bei rahisi sana. Kiberiti?
Kiberiti nacho 100 100.
Hizo pedi?
Pedi hizo ni 2000.
Ah, okay, sawa.
Ah, karibu tena.
Ah. Watu wenye mji wao hao wameingia sasa. Ah, na ni hatari. Imepamba moto hivi.
Sawa vipi? Kama kawa, niambie. Niambie mkuu wangu.
Sema mwanangu ushavurugwa.
Vurugwa tena nini mkuu?
Yaani hapa kichwa kinawaka moto.
Eh, kisa nini?
Unajua kwa sababu gani?
Ah, sijui sababu.
Ile nyama huwezi amini. Leo nataka kutoka kwangu. Na leo nilikuwa natakiwa leo leo tumle nyama.
Ah, sasa hiyo ni habari mbaya sana. Hii ni bad news.
Kwa sababu jana tulimkosa kwenye kinge chetu. Sasa leo hatuwezi kumkosa. Hatuwezi kabisa. Asubuhi kaondoka. Sio unaelewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Kaondoka.
Eh.
Na leo hii lazima nimekuita hapa kusanya vijana leo hii. Tunafanyaje? Tukale nyama.
Basi hiyo imeisha hiyo. Yaani mimi naisimamia mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho.
Na kuchukua vijana tunaenda. Sasa hivi.
Yaani leo nataka mlikute wapi?
Sasa hivi.
Mlikute kilingeni.
Eh bana, sasa hivi.
Sio unaelewa?
Yaani hiyo imeisha.
Hiyo imeeleweka.
Hiyo imeisha. Yaani nimekuelewa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa. Unajua kabisa mwenyewe kijana wako ambaye anakusikiliza kwa kila kitu.
Nakubali.
Eh.
Na ndio maana nikakuchia majukumu yote.
Nakubali. Yaani na mimi nafurahi kwanza kunipa wadhifa huo. Na mimi sitaki nikufanye ujutie. Yani hautojutia mkuu wangu.
Naelewa. Basi haina noma.
Sawa sawa. Hiyo imeisha.